Siku ya elimu ya watu wazima duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka tarehe 8 ya mwezi wa 9. Siku hii iliyoanza kuadhimishwa mwaka 1967 huunganisha nchi yetu na nchi nyingine wanachama wa UNESCO katika kutafakari mafanikio na matatizo ya suala la elimu ya watu wazima na azma ya kufuta ujinga. Kauli mbiu ya mwaka huu 2023 inasema kukuza uwezo wa kusoma na kuandika kwa ulimwengu unaobadilika, lakini pia kujenga misingi ya jamii endelevu na yenye amani. Ndugu wananchi, kama ilivyoelekezwa hapa, elimu ya watu wazima inahusisha utoaji wa stadi za kisomo kwa watu wazima na kisomo cha kujiendeleza kwa kupiga vita umaskini, maradhi, ujinga ili kumudu mazingira na kujiletea maendeleo kupitia mpango wa uwiano kati ya elimu ya watu wazima na jamii, yaani MUKEI. Eneo lingine ni elimu ya ufundi stadi. Elimu nje ya mfumo rasmi inajumuisha elimu ya msingi kwa watoto walioikosa, yaani MEMKWA, mpango wa elimu ya sekondari kwa walioikosa ambayo inajulikana kama MESKWA kupitia ujifunzaji huria au tunasema open learning. Aidha, nimefurahishwa sana na wanakisomo wa kituo hiki kwa namna ambavyo wameandaliwa vyema na walimu wao. Kituo hiki ni mfano mzuri wa kuigwa kwa vituo vingine vyote katika mkoa huu wa Ruvuma. Ndugu wananchi, ni matarajio yangu kwamba kila halmashauri itakuwa na madarasa ya kisomo katika kila kata. Na hapa nitoe agizo kwa maafisa elimu ya watu wazima katika halmashauri zote kuhakikisha wanasimamia uwepo wa madarasa ya kisomo pamoja na programu ya SEQUIP kwa vijana wa kike kama ilivyo hapa Namtumbo. Aidha, waelekezeni maafisa elimu kata wote kwenye halmashauri zenu kuhakikisha kila kata inakuwa na darasa la kisomo pamoja na darasa la SEQUIP.